Hatimaye sasa huu ni mwendelezo na hii ni episode ya 75. Tumefika mbali sasa. Unaweza ukaona tunaikaribia karibia 80 hivi. Episode 5 zinazokuja tutakuwa tumefika episode ya 80, sio?
和你
Kwa hivyo sasa hivi tuko kwenye episode ya 80, I mean 75.
了好多
Tamthilia inaitwa Love is Fate.
的天平慢慢。
Karibu sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Nikukaribishe sana, tuko tu pamoja. Burudani inaendelea. Wakati huu basi tumeyashuhudia mengi katika episode iliyopita. Moja ya kitu ambacho tumekishuhudia na bado tunataka kuona muendelezo wake utakuwa namna gani ni pale ambapo Ma sasa ameitisha watu. Kuna warsha maalum ambayo watu wamealikwa. Kunaenda kutangazwa ule ushirikiano kati ya familia mbili tajiri, familia ya mzee Han ambapo basi amempa share zake mwanae Yuan Bin, lakini Miss Ma ambaye sasa baba yake amemwachia wajibu mkubwa wa kuendesha biashara ya hoteli, binti sasa anatakiwa kuingia katika mkataba wa kibiashara, washirikiane, wawe pamoja ili mambo yapate kwenda. Nipende tu kukwambia mtazamaji, hebu tuifuatilie sasa katika episodi hii ya 75 ili tuweze kuona basi nini ambacho kinaenda kutokea pale. Bibi ameulizwa, kweli umeamua? Amesema ndio. Ni kweli inatoka moyoni?
夏雨行这么一闹，宋总，夏雨行这么一闹，马可爱已经知道韩德昌要，
Hivi unajua kile ambacho tumekiona ni kama vile huyu jamaa anaweza kuwa anakufuatilia kwa namna fulani.
似乎因为之前是不相信夏雨行，
Usije ukakuta anakuchunguza bila wewe kujua.
咱们这步棋，
Maana yake inaonekana ameweza kuelewa kila pahali unakoelekea.
夏雨行说的话，不管马可爱
Uko sahihi, si kusema unakosea, lakini usiwe na shaka yoyote.
打扰这是我让夏雨行做的第一，
Nimemuuliza kile alichokuwa anataka kufanya, lakini kusema ukweli amefanya kazi nzuri.
做的不错。以后这个人可以用。
Hii ni kuonesha kwamba huyu kijana atakuwa ni mtu anayeweza kutumika na sisi siku za mbeleni.
是挺大的呀。
Na unajua kama angeweza kusema lolote ingekuwa mbaya.
但是我还是不相信那个。
Lakini bosi, mimi simwamini bado Xiao Shan. Hebu mambo mengine achana nayo.
最 重要的事情。
Mimi nachojua muhimu ni sisi wawili kushikamana.
已经给那个人，
Sasa kuna kitu nimeandaa kama tiketi kwa ajili ya yule jamaa.
现在看还不了兜着走。
Sijui unaniambiaje au tuendelee kusubiri? Sasa wakiongea mipango yao kama kawaida yao, wageni waalikwa walikuwa wakiendelea kuingia katika ukumbi kwa ajili ya kwenda kushuhudia hii warsha iliyokuwa imeandaliwa. Kama unavyoweza kuona watu walijazana ukumbini, waandishi wa habari walikuwa wako tayari. Palikuwa na vinywaji vya kila aina vya thamani. Mara ya mwisho palipowahi kufanyika sherehe kama hii, kuna watu walidhurika na chakula kwa sababu kuna wahuni walitia sumu kwenye chakula. Sasa leo ni siku nyingine, pana warsha nzuri na tuna watu ambao hawampendi kabisa Bibie Kai. Je, nini kitakachotokea?
各位贵宾们、记者朋友们，今天是个好日，因为我们迎来了 JR 酒店马可爱小姐和韩氏
Wageni waalikwa, waandishi wa habari, leo ni siku njema kwa sababu Miss Ma ambaye ndio mkurugenzi au president katika hoteli hii, basi atachumbiwa hapa mbele ya kila mmoja na kijana ambaye basi ni mwekezaji pia katika hoteli hii, Han Yuan Bin.
娘先达成韩氏集团先生
Karibu sana Han Yuan Bin kutoka katika kampuni ya Han Group pamoja na Miss Ma kutoka JR Hotel.
酒店。
我的天，干 什么呀？
Hatimaye basi waliingia pale. Hebu niambie, hebu hivi umemuona Miss Ma kile alichokivaa?
跟借的似的，真的。
Kwanza suti yenyewe huyo kijana alivaa mbaya kama kitu gani.
对 这造型师了。
Aisee, utakuwa unamchukia sana Yuan Bin. Mbona unamuongelea kama kitu kibaya sana? Hawa hawakutaka kushiriki, walikaa zao wakawa wanaangalia kwenye TV. Jamani, tumetangaza ushirikiano hapa, tutawasikia wahusika wenyewe. Waandishi wa habari waliuliza, ni kweli kwamba leo ndo mtafunga ndoa?
为此新合作吗？
Na vipi mashemeji zako wanasemaje? Binti alikuwa anatabasamu tu. Jamani, kila mmoja aliyeko hapa, kama mlivyosikia, kweli tumetangaza swala la uchumba wetu na tunataka kufunga ndoa na mwenzangu yuko tayari na kuna mikataba tutakayosaini hapa ya ushirikiano.
完成订婚的。
Haya basi, mzee yuko pale anashuhudia kila kitu. Sasa kuna namna mzee alimpiga jicho mzee Song. Mzee Song ni mjanja sana. Moyoni akaanza kusema hebu ngoja tuone kama kuna namna mzee I mean, huyu baba huyu anaitwa Han De Chan. Anasema ni moyoni baba yake Yuan Bin anajisemea ngoja tuone kama mzee Song ana namna yoyote ya kubadilisha au kugeuza hiki ambacho nimekianzisha.
等一下，
Kidogo akatokea mtu mmoja akasema subiri kwanza.
韩元斌，
We Han Yuan Bin, hivi ni wewe kweli? Ni nani huyu aliyejitokeza? Ngoja tumuone. Wakati kila mtu akiwa anatazama, Pana mtu mmoja alitokea, ni binti, alitokea binti huyu akiwa na picha. Sasa binti anasema ni wewe kweli, yani inawezekanaje? Lakini ukiangalia Han Yuan Bin inaonekana ni kama anaelewa kinachoendelea. Sasa nakumbuka ile siku wakati magari akiwa anakimbizana huko barabarani, kabla ya wao kupata ile ajali, anaanza kupata picha fulani. Kuna kitu kikamjia akilini, kuna memory, kuna kumbukumbu ikapita kwenye akili yake. Je, mwanadada huyu ni nani aliyebeba picha yake? Alianza kusogea taratibu. Waandishi wa habari wako pale, tukio liko live kwenye TV. Binti amevaa viatu virefu, high heels wanaita, lakini kivazi alichovaa nacho kinashangaza. Amevaa vazi jeusi. Hii maana yake ni nini? Mzee Song yuko pale anatokwa jicho, naye maana yake ni kwamba hamjui binti huyu ni nani, labda pengine hahusiki. Wewe Yuan Bin, kumbe ni wewe kijana, mpaka mikono ililegea. Kwa hiyo kumbe hujafa. Baba yake akaanza kuogopa. Mzee akainuka pale pale. Samani dada. Samani binti.
是来祝贺的，我们非
Uko hapa kumpongeza mwenzio au ni nini ambacho kimekuleta hapa? Mbona kama unataka kufanya vurugu? Hebu tafadhali toka nje. Basi ilibidi bibi amuite, wewe vipi? Hebu usipanic, keti chini. Keti chini nimekwambia. Miss Ma pale alituliza mchezo. Kwa hiyo ina maana hukumbuki chochote sio eh?
我没关系。
Basi ni sawa ikiwa unikumbuki. Lakini lazima umkumbuke huyu. Mtazamaji, kama utakumbuka ile siku ilipotokea ajali, Han Yuan Bin alichukuliwa na rafiki yake nyumbani kwao. Huyo rafiki yake alimsubiria chini kwenye gorofa, kijana akatokea dirishani, wakaondoka na gari. Pana mtu aliyetumwa na baba akawa anawafuatilia nyuma, anawafukuza na ile gari. Hatimaye gari ya Yuan Bin pamoja na huyu jamaa ambaye ameletwa kwenye picha na Yuan Bin ilianguka kwenye korongo.
过节，
Rafiki alifariki. Mbona Yuan Bin yuko hai wakati alitangazwa kule Thailand amefariki?
我保证
Jamani, mimi natangaza hapa, haijalishi na kuahidi.
一个交代的。
Nina imani baada ya mkutano wetu tutakuwa na maelezo. Mama akasema msidanganywe na huyo mjinga hapo. Huyo ni muuaji. Sasa walinzi ilibidi mabodyguard wote kujazana pale, waandishi wa habari wote wako pale, walirekodi kila kitu. Yuan Bin nilo sasa, kumbe ni kaka. Nirudishie kaka yangu mimi. Nirudishie kaka yangu. Namtaka kaka yangu. Hii yote ilimfanya Yuan Bin kukumbuka tukio la nyuma. Baba anajua kila kinachoendelea kwa sababu yeye alipanga michezo yote na leo sasa vimemtokea puani. Jamani, tafadhalini naombeni wote mketi katika viti vyenu. Wala msihangaishwe na chochote kilichotokea hapa. Kama tulivyosema, tutaendelea kusaini mikataba hii kama tulivyokubaliana.
我说一下。
Binti aliendelea naye kutilia msisitizo, hebu tuendelee na jambo letu bwana, tusaini kama tulivyokubaliana. Kijana anajichekelesha pale. Aise, hey, kumetokea tena uvumi mwingine.
从来没，也没听马凯提起过。
Yule dada ni nani? Sijawahi kusikia huyo dada akitajwa na Kai.
前女友之类的，前妻之类。
Au labda alikuwa demu wake wa zamani, au labda alikuwaga ni mama wa kambo au nani.
怎么可能？
Wewe, lakini inawezekana vipi?
在这找还没。
Inaonekana kama huyo mwanamke alikuwa amemfuata Yuan Bin pale, au labda alikuwa ni ex wake.
不一定。
Lakini hapana, haiwezi kuwa hivyo. Huyu kijana mbona haonekani kama mtu wa michezo michezo kama ile?
哥，这我不 是
Sasa jamani, niwaambie kitu kimoja. Hebu tusifanye masiara kumtania mwenzetu.
你在我心目中
Lakini angalau inaniingia akilini. Unaona vitu vinavyoenda upande wako mzee baba.
也不敌你。
Yuan Bin sasa unaona hawezi kukaa kwenye ligi yako. Mimi sikuelewi wewe na Miss Ma mko vipi katika mahusiano yenu.
正经。
Wewe naye, hebu kuwa na adabu basi.
刚才好像提到了什么关键线索。
Lakini nadhani kuna kitu nakipata hapa.
哦，对，夏哥，
Sasa sikia brother Shia. Kuna kitu nakumbuka uliniambia na mimi kuna kitu niliwahi kusikia.
好像认识
Yuan Bin inaonekana anamjua yule mwanadada.
跟韩家。
Yule mwanadada asingeweza kuja pale kihivi hivi. Sasa ni nini kinachoendelea au kuna mahusiano gani na familia yake? Jamani, tusiendelee tu hivi hivi kimya kimya.
兵 分三路，
Sisi wote tugawanyike. Oya, Yang Li.
你找个机会接近宋点明。
Nenda umfuate Song Tiamin, alafu mtafute, zungumza naye.
新健，你去酒店打听一下。
Kwa hiyo Suchen, nenda kwenye hoteli ajaribu kuuliza uliza, pata maelezo kidogo. Yule mwanamke hakikisha unazungumza naye. Basi sawa brother Shia.
那你呢？
Halafu na wewe kazi yako?
我去查查这个人的底。
Mimi nitajaribu kutafuta kujua zaidi huyu Yuan Bin ni nani na ana lengo gani kwa Kai.
哎呀，总算把这些媒体打发走了，
Hatimaye waandishi wa habari wameondoka.
这大肆
Han pamoja na JR Hotel sasa tumeweza kupata ushirikiano.
不明的心了。
Nina imani sasa biashara itakaa vizuri kwa sababu tumekaa vizuri.
今天辛苦您了。
嗨，
Umefanya kazi kubwa sana uncle.
辛苦的。
Ni kutokana na juhudi zako pia.
啊，对了，今天突然闯进
Lakini pia yule mwanamke aliyeingia katika mkutano ni nani?
袁斌，你认识他吗？还有他口中说的那个弟弟又是谁啊？
Yuan Bin yule ni nani? Na huyo kaka anayezungumziwa ni yupi?
这件事儿处理好。
Labda pengine unaonaje? Unajua mimi binafsi najua kwamba tulishughulika nalo lile vizuri.
哎呀，我买了一块。
Lakini mwaka uliopita kuna vitu nilivyonunua kwa ajili ya mambo ya biashara.
哦，动，
Sasa unajua kuna mambo yalitokea.
你们说话都是
Sasa katika kipindi hiki Yuan Bin tayari ameshakuwa mtu mzima.
复杂。
Unajua nipende kusema tu kwamba kuna mwanafamilia mmoja alifariki katika ajali ya gari, hakupata mazishi mazuri.
这家人的弟送往路上，
Na pia hata sisi hatukushiriki kabisa katika mazishi hayo.
这不就找
Sasa kwa jinsi hii naona kama huyo mtu amekasirishwa.
看，
Ndio maana unaona amechukua hatua kama hizo.
跟他们说，让他们
Kwa hiyo ndio maana waliponifuata mimi niliwafukuza nikawaambia waondoke.
就这样。
Kwa sababu hata mimi nilikuwa na machungu na mtoto wangu, sikujua yuko kwenye hali gani.
是 我总觉得这个
Lakini mbona nahisi kama kila wakati kuna kitu ambacho yule mwanamke ako nacho.
后来问题吧。
Ni nini iko ambacho kimejificha nyuma ya pazia?
难道是有人不愿意看到我们两家合作？
Au labda tuseme kuna watu ambao hawataki kuona mimi na wewe tukifanya kazi pamoja.
能被别人操纵。
Kuna uwezekano kuna watu wanatafuta kitu cha kutengeneza tengeneza ushirikiano wetu wa kibiashara uharibike.
以后行为处事还是要更小心才行。
Basi muwe makini jamani.
叔叔，那你们先聊。
Sasa nyinyi muendelee kuongea basi. Mimi nitawapisha. Sawa sawa, asante. Muda wote Yuan Bin amenyamaza tu, mwanamke anauliza maswali, baba yake ndo anaijibu. Mpaka mwishoni ndo kashtuka. Mzee alikuwa ameshakasirika kweli. Mpaka kichwa kama kinataka kupasuka. Asemi chochote. Sasa baba, unafikiri tufanyeje? Alimuuliza baba yake.
你慌什么？
Hivi ulikuwa una panic nini wewe?
他怎么突然找到这儿来了？
Hivi ina maana hiki kilichotokea, yeye amejuaje nilikuwa hapa?
唯一的弟弟死了，
Ina maana haujui kwamba kaka yake alifariki?
你说怎么谈？
Wewe unadhani kwamba sisi tuko kwenye biashara, hujui kilichotokea siku za nyuma?
不行，我要跟他解释一下。
Aisee, bora afu kweli sikumuelezea vizuri Kai. Hebu ngoja nikaongee naye.
你 让他说什么？
Alafu itasaidia nini? Amekuita ukamuelezea?
凶手？
Au unataka kuanza kutoa maelezo kuhusiana na mtu aliyeshafariki? Kijana aliulizwa maswali magumu na baba yake.
没的，这是事实。
你给我听好，
Lakini Lichwa alifariki, nisikilize mwanangu, nisikilize.
这事儿跟你一点关系。
Kilichompata Lichwa na hakihusiani na wewe hata kidogo.
别想今天。
Hebu kaa vizuri sasa, tumekutengenezea mazingira ya biashara hapa.
媒体那边我已经打好招呼了，
Tayari tumekwisha waita hapa waandishi wa habari na wanajua kila kitu. Unataka uharibu mambo sio?
来这儿了。
Akasema basi baba, sawa, nimeshakuelewa.
我一定得查清楚。
Hiki kitu kimetokea ghafla sana.
马可爱相信你，他是站在我。
Na sasa inabidi utafute namna ya kumfanya Kai kuamini tena.
经过了这场发布会，
Baada ya hii presentation kumalizika, tafuta namna mtakavyokaa na kila kitu, alafu uweze kumfanya aelewe.
紧密了。马可爱对你失望。
Hupaswi kumvunja moyo. Mmenielewa ninachosema? Huyu mzee ni tajiri kweli kweli na ana michongo mingi ya siri siri. Anamwambia wewe endelea kusoma mchezo, vitu gani vinavyoendelea huku ndani. Basi baba, nimekuelewa. Huyo Miss Ma baada ya kuondoka kule hakuwa na furaha hata kidogo, na bado ana mawazo sana. Hata tembea yake unamuona kabisa ana stress nyingi mno. Basi ameamua kuchukua muda kwa ajili ya kupata fresh air. Yuko nje kule akipatapata kidogo upepo. Wakati tunafanya yote haya, nimeweka linki ya kujiunga katika WhatsApp group. Jiunge, nenda kwenye sehemu ya comment, gusa ile linki pale, itakufanya uingie kwenye group moja kwa moja.
不 是我想太多。
Haya, binti akiwa anapita pita bado anakumbuka sura ya yule mtu ambayo ameiona katika picha ya mwanadada aliyeingia pale ndani.
和我没关系。
Na yule mwanadada aliuliza vizuri sana, kwa hiyo unajifanya unikumbuki, si ndio eh? Akamwambia bibie pale pembeni, uwe naye makini huyo, muongo sana huyo. Hii maana yake ni kwamba hiyo ndio sauti inayomrudia zaidi. Ma Kaya au Miss Ma. Sema huyu Yuan Bin ni nani?
后真的有人操纵，
Kwa nini niamini walichoniambia pale?
可为
Huenda kuna kitu kilichojificha, sio?
的 情绪都那么真，
Na ni kwa nini basi yule mtu aliingia akionyesha hisia kali kama vile?
会说韩元斌
Inaonyesha wazi kuna kitu Yuan Bin amefanya ambacho hawataki kuniambia.
他
Au labda pengine alidanganya juu ya kifo cha kaka yake.
这事情一定有蹊跷。
Lazima patakuwa na kitu hakijakaa sawa.
要是你现在在我身边就好，
Kama Xiao Yushang ungekuwa pamoja nami hivi sasa, nina imani kuwa ungeshanisaidia kupata majibu ya hili swali.
能帮我找到。
Wakati anakatiza katiza namna hii, kuna kitu akaona. Sasa aliona kuna watu wawili wanazungumza wakiwa wamejibana mahala fulani na Xiao Yushang akiwa mmojawapo.
还好我机灵，我拿手机拍的。韩总，
Sasa huyu mtu alikuwa akimuelezea Xiao Yushang kuhusiana na yule bibie ni nani.
包 括那个直播视频，你们看到？
Yaani kulingana na nyinyi mliona kwenye video na nini, Xiao Yushang alimbana, kwa mradhi ulimi hauna mfupa, alimbana mwandishi mmoja wa habari ambaye yeye huyu mwandishi alirekodi.
你去帮我查
Mwambia sasa una uhakika unaweza kunitafutia yule dada?
什么观点？
Mimi nahitaji sana kuongea naye.
我呀，
Unajua bro, mimi ni professional, mimi nafanya kazi ya uandishi wa habari, jamaa anajibu pale. Lakini ikiwa kama utanilipa vizuri, uhakika mbona mimi nitakufanyia jambo.
钱到位，不到的黑历史。
来来来，手
Haya haya haya, basi sawa, chukua simu yako.
都 准备好。
Mimi na wewe tumemalizana, ngoja nikupatie kitu hapa. Akatoa fungu. Kijana akahesabu pesa 10, 20, 30. Akamtoa kama ilikuwa kama 400,000 hivi. Mwambia unaona kibunda hii?
啊，
Sasa sikiliza, utaniambia
我要的
nahitaji ushahidi.
不是那些口说无凭的八卦。
Sihitaji mambo ya ovyo ovyo, nataka ushahidi kwamba kile kitu kiko kinaendelea pale ni nini.
一分
Mzee wangu, kama umenipa kibunda kama hiki, wewe uwe na uhakika kwamba kazi umempa mtu sahihi.
个 人了，有演员，那么多媒体记者，您骗
Alafu mimi na wewe unajua tunaendana. Yaani kama vile ukiniambia kitu mimi nakielewa haraka.
行，
Haya basi sawa.
我等你好消息。
Nasubiria habari njema. Wewe niachie hiyo mimi kaka. Mwamba akasepa. Sasa bibi anajifanyaga hataki kuongea na Xiao Yushang, akamfuata yule mwandishi wa habari.
那个
Oya vipi wewe si ndio ulikuwa wewe ndio ule ulikuwa umekati pale?
刚刚那个人找你，
Hebu ni nini huyu kijana anataka kwako mpaka amekupa hela? Na ni kwa nini akulipe pesa nyingi hivyo? Mimi nitadabu mara mbili kama utaniambia alichokutuma.
今天是什么？
Jamani mbona leo siku nzuri leo mwandishi wa habari naingiza fedha nyingi namna hiyo.
也不 太好意思拒。
Lakini mimi sio mzuri sana katika kuwageuka geuka watu. Labda nitakupa kopi ya kazi yangu. Hebu tuongee huku tukitembea. Wakaondoka. Basi upande huu unampata hapa kijana Yang Li akiwa na Zhao, I mean na Mr.
其实比上
Song kama kawaida. Naona kwa kadri siku zinavyozidi kwenda Yang Li unakaa vizuri, unaweza kucheza mchezo wa golf. Lakini huu ni mchezo wa matajiri bosi.
关键是成长环境，
Sijui umekulia katika mazingira ya aina gani, lakini mimi nilipokuwa tangu nikiwa mdogo kabisa ndio mchezo nilikuwa naupenda zaidi.
我在一起。你看你脑体素质也不错。
Sema kweli mjomba, anasema ndio. Unajua wewe uko smart sana. Hebu jaribu kucheza nikuone.
来试试。嗯。
Haya, ngoja nijaribu. Chukua kampira pale.
哎，这不好多了啊？
宋总，
Mr. Song. Hii ilikuwa ni taarifa imeletwa, mzee anataka kuongea, I mean, Mr. Zhao anataka kuongea na Song. Oya, nini kinaendelea?
那个人不见了，
Yule mtu amepotea.
怎么会呢？
Imekuwaje yani?
我们追出酒店人就没了。
Yaani tumemfukuza nje ya hoteli lakini hatufanikiwa kumuona.
我肯定不会罢休。
Sasa hataacha kuleta hizo mbwembwe.
游戏。
Inabidi waambie walinzi wetu
好，那我也继续派人盯着。
wajue jinsi gani ya kumfuatilia na kujua kila kitu kinachoendelea. Basi haina shida. Wale walinzi walienda kumshambulia yule mwanadada ambaye alienda kudai haki yake pale. Upande huu sasa unaweza kuona hatimaye Xiao Yushan aliweza kumpata yule bibie akiwa na Yang Li.
怎么下手这么重？
Kwa nini wamekupiga namna hii? Uko sawa dadangu? Utaweza kutembea? Nataka kujua, nataka kumpata Yuan Bin huyu. Ngoja nikwambie, sisi tunajua aliko.
方法，
Lakini kuna njia nyingine ya kufanya. Hebu tukupeleke kwanza nyumbani ukabadilishe nguo ukae sawa.
这是一家酒店的。
Usiende huko, sisi tunajua, sisi tunafanya kazi kwenye hoteli ambayo huyu jamaa anafanya kazi. Kwa hiyo nyie mko naye pamoja? Hapana, hapana, sisi hatuko naye pamoja sisi. Dada alivyoinuka si akakimbia. Sasa uzuri ni kwamba ameshambuliwa, hawezi kukimbia sana. Lakini kuna gari mbele ilikuwa inakuja kwa kasi. Hii gari inaonekana walikuwa wamekusudia kwa namna yoyote ile kumfanyia jambo. Lakini kuna namna pia tunaona ndani ya gari alikuwa ameketi siti ya nyuma, alikuwa ni bibie Ma, yani au Miss Ma. Ndani ya gari alikuwa ameketi na Yuan Bin mwenyewe. Sasa tazama, Yuan Bin anamuona Xiao Yushan, Yang Li pamoja na Sun Qian wakiwa na yule bibie. Huyu bibie anaonekana amekasirika sana. Yuan Bin hataki kipenzi chake ambaye ni Miss Ma ajue chochote. Anatamani angeenda kumzimisha pale yule dada asiseme siri yake. Kumbuka hata siri inaenda kutolewa kwa watu ambao yeye hawapendi au hawaelewani. Hii ni kusema kwamba watajua siri yake. Bibi analia kweli kweli, anataka Yuan Bin atoe maelezo. Inakuwaje kaka yake haonekani au hakuonekana baada ya ajali, lakini kumbe yeye yuko hai na wakati ilitangazwa amefariki.
这帮人太混蛋了。
Wale wapuuzi ni wajinga sana. Yaani wamekushambulia mwanamke wanakushambulia vile.
只通知我们
Lakini afadhali hata tumekuwahi kabla hawajakuumiza.
打成什么样的？
你知道谁干的吗？
Je, unajua kwa nini wamefanya hivi?
来讲，韩德昌最可疑，
Labda kwa sasa Han Chang ndo mtu ambaye wa kumtilia shaka zaidi.
除宋天明的可能。
Lakini hatuwezi kumtoa pia Mr. Song pia kwenye hili jambo.
你几个意思啊你？
Una maana gani?
你说你叫林州，
Umesema jina lake anaitwa Linzu.
弟弟叫林川，
Una kaka ambaye anaitwa Lichuan.
你认识韩元斌？
Unamjua Yuan Bin?
我见过，
Namjua ndio.
手，我弟弟跟他走得比较近，一直爱找他玩，只是没
Linzu akaanza kuelezea kwamba ni ukweli mimi namjua yule jamaa.
家得罪了当地有背景的人。
Kaka yangu amepotea tu kimazingira, yani kaka yangu amefariki kwenye mazingira ya ajabu sana.
我弟弟也跟他在一
Tuliamini kwamba wametekwa labda au kuna kitu kimetokea, lakini kumbe story ilikuja kubadilika kabisa.
起多久
Na baada ya hapo haikuchukua muda mrefu zikatoka taarifa kwamba Yuan Bin alifariki.
死讯，而我弟弟却一直下落
Lakini kaka yangu alipotea kabisa, hajawahi kuonekana.
不见人死不见。
Kwa hiyo hatukuweza hata kuupata mwili wake kwa ajili ya maziko. Basi bibia wa watu akaanza kulia sana.
可是
Lakini
你为什么会来这里啊？
kwa nini wewe ulikuja hapa?
通知 你吗？
Labda kuna mtu alikuarifu kwamba kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Akasema mimi sijui chochote.
我收到了一张请，
Mimi nilipata mwaliko.
上面有韩元斌的名字和照片。
Na nilipopata mwaliko ilibidi nichukue picha ya Yuan Bin. Nilionyeshwa kwamba huyo ndo anayefanya mkutano. Na nikaambiwa kwamba hajafa. Nilipojua kuwa hajafa, nikajiuliza kwamba kaka yangu atakuwa yuko wapi? Mbona hatukupewa hata ripoti ya kifo chake?
敢细想，
Nikasema hapana, haiwezekani.
来到这里，
Ndio ilibidi nifunge safari kuja huku ili niweze kuuliza na kupata ukweli.
清楚
那你是不是已经知
Akamuuliza, kwa hiyo sasa je, umeshaweza kupata huo ukweli?
道，
Akasema mpaka sasa bado.
我就是想听他亲口说出真相。
Ningependa nisikie ukweli kutoka kwenye midomo yake yeye mwenyewe. Yaani bibia huyu anaamini zaidi kama Yuan Bin akimwambia ukweli nini kilitokea, ataweza kutulia kidogo, sababu ndugu yake ambaye ni kaka mtu anaitwa Lichuan alifariki kwenye ajali na haijulikani kama sasa alifariki kweli au ilitengenezwa story tu. Sasa hajawahi, unaona huyo pa.
我们会得救的。
Wewe usijali, mimi najua jinsi ya kukufanya uwe sawa. Unaona kumbe jamaa alikuwa bado yuko sawa kabisa. I say mwanangu, mimi siwezi kwenda zaidi. Sasa inabidi tuondoke wote, tutabakije hapa? Kidogo kuna watu walitokea. Wakati wale watu wametokea, walimchukua yule jamaa wakaanza kumshambulia. Wewe Lichuan. Basi kuna mtu mmoja aliibuka na akampiga vibaya sana Yuan Bin kichwani. Mwamba akawa amezima. Ile kumbukumbu imemrejea leo. Ni kina nane waliotumwa kwa ajili ya kwenda kuwashambulia siku ile baada ya ajali iliyotokea. Hayo yote sasa yamekuwa yanaanza kumrudia tena akilini, na kijana anapolala usiku anaanza kukosa hata usingizi, yani anakuwa hana tena utulivu ule wa kawaida. Basi hiyo ndiyo episodi ya 75. Bila shaka tutakutana kwenye episodi ya 76. Kama unaitaka burudani, endelea kusalia hapo na tutakutana kwenye mwendelezo.
跟夏雨欣是跟韩
Tamthilia hii, telenovela hii inaitwa Love is Fate, na msimuliaji yako ni mimi mwenyewe Michael Lukindo.
做很不。
Tutakuwa pamoja kwenye episode inayofuata, utafahamu zaidi. Endelea kuitazama Love is Fate.